Shemeji wewe huwezi elewa sio mambo yako hayo.
Na ni kweli, na ni kweli. Mwalimu kashaimaliza mechi ya tarehe 3 tayari kashaimaliza. Hivi kauliza unazungumza Yanga na kusikiliza tu wewe unazungumza huu utoto. Akasema hapana, kuna kipenyo cha sentimita 3 tu hapa watu wameacha miguu. Mimi hapa napitisha mpira. Golikipa alikuwa amesimama kwa sababu mwisho wa siku amejitupa kama anataka kwenda.
Kome. Mbona kama mimi matokeo na Yanga anakufa goli 4 wazi. Dabi hiyo.
Hivi Yanga unajua wewe?
Msemo hii sentensi mnatakaga kwa nini?
Huwa tunataka kufungwa na Yanga.
Zile 5 3 2 1.
Huwa tunataka wenyewe.
Kwa njoo au nyewe ndio mnamwambia njoo? Maana nyewe mko nyumbani.
Na sasa mimi niliwaambia tutangaze tumpe wenyeji Yanga nafasi.
Yanga hii kaipe wenyeji.
Tukope, lakini wameimarika.
Unaona hapa?
Sijue.
Sawa.
Dabi ya Simba na Yanga haihitaji ubora wa wachezaji. Inahitaji kiongozi, kichwa chako kikoje.
Hiyo vya kukera viishi. Jambo gani?
Hapana. Unajua mashabiki wa Simba tunawasaidia Yanga kuwapa ubingwa. Yaani nilikaa nyumbani nikafanya mtu anasema Yanga ananunua hizi mechi, si ndio?
Kwamba ndio.
Je, sare Yanga anapataje? Yule mtu wa hela kafa.
Labda na kwa
Wapigi kelele.
kwanza shemeji hamwezi kucheza mechi za Yanga.
Na mimi huo nina ushahidi huo, tunaweza tukaungana mimi na wewe.
Sasa je?
Tukakubaliana. Ukishazungumza maneno hayo Yanga hawezi kuacha. Hata ukikohoa tu Yanga atakwenda kukaa, kwa nini kakohoa huyu? Huyu kwa nini kakohoa huyu? Ana nini, kwa nini? Kwa nini anakohoa mbele yangu? Kwa nini?
Shemeji, goli 3-1.
Naam.
Achana na penalti ile shemeji, ile penalti ni halali. Ile penalti walopata na Mungu ile ni halali kabisa.
Ni halali. Si refa ya.
Usimsikize Miraji.
Refa kashaiamuru tayari. Na ni 3-1.
3-1 ile.
Basi.
Hatari.
Hiyo tumeshamaliza, hiyo imeshaisha.
Wanaita Simba ya pakiti. Ya pakiti.
Ya pakiti.
Shemeji wewe huwezi elewa sio mambo yako hayo.
Na ni kweli, na ni kweli siwezi kuelewa hiyo.
Simba ya pakiti ni mwendo hizi.
3.
3 3.